Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na ushike alama ya kengele kila ninapopost video uwe wa kwanza kuona video zangu. Usisahau kulike kwenye dole gumba na usisahau kutoa mrejesho au kuandika comment chini kabisa. Leo nimekuja na mada nyingine kabisa ambayo inahusu masuala ya limbwata, limbwata la mate pamoja na limbwata la asali. Linafanya kazi gani katika mahusiano yetu na linafanya kazi gani katika mambo mbalimbali ya kimahusiano. Kwanza kabisa, limbwata la maji na limbwata la asali pamoja na limbwata la mate wanatumia watu wote wa aina tofauti tofauti na wanatumia watu wote wenye matatizo tofauti tofauti. Jinsi ya kutumia sasa limbwata la mate yako pamoja na asali, chukua kijiko kimoja cha mate, usiweke mate yako katika kijiko, yani hakikisha mate yako yamelingana kama hivi ya kwangu. Mwekee katika chakula au mwekee katika juice au mwekee katika kitu chochote kile, na useme kama vile mate hayaishi katika mdomo wangu, basi na mahusiano yetu yasiishe. Kama mate waga yanaisha, basi na mahusiano yetu yaishe. Unipende na penzi letu liwepo kama yalivyokuwa mate. Hayaishi, basi na penzi letu lizidi kushamili na liwe kila siku na muda wote. Ukimaliza hapo, chukua kijiko kimoja cha asali, lakini usipime kama nilivyokuambia, unakuwa unamimina kidogo kidogo huku unaongea. Unasema, kama asali ni tamu, basi nimekuwa mtamu kuzidi asali. Kama asali ni chungu, basi kuanzia leo unione mimi mchungu. Ila kama asali ni tamu, basi nimekuwa mtamu kama ilivyokuwa asali. Mwekee pia katika chakula au mwekee katika maji yake ya kunywa au mwekee katika chai. Usipendelee sana kumwekea katika maji ya kunywa kwa sababu ule utamu wa asali unaweza ukachanganyika katika maji yake na kugundua kitu gani umemwekea. Na akigundua inakuwa haifanyi kazi na dili linabumbuluka. Tumia kumfanyia hivyo kwa muda wa siku 7 au kwa siku 3 na utaona mabadiliko, atatulia na utakuwa na mahusiano mazuri katika familia yako au katika mapenzi yako naye. Pia hili limbwata linasaidia kwa haraka kama unataka kuolewa au kama kuna kitu unakihitaji kutoka kwake, ongea kila kitu ambacho unakitaka kutoka kwake, basi atakupatia kwa muda ule ule. Mfano unataka pesa, unasema kabisa kipindi unaweka mate yako katika maji yako au katika chakula au katika juisi yako, unaongea kama unahitaji pesa, basi atakupatia pesa siku inayofuatia. Kama utakuwa unahitaji akuoe, pia unaongea unasema akuoe. Kama unahitaji atulie katika ndoa au atulie katika mahusiano yako kwa sababu unamuona amekuwa anazunguka zunguka, amezoea kuchovya chovya, basi utaongea vile wewe unavyotaka. Tumia kwa muda wa siku 7 au siku 3, wewe mwenyewe inategemea, na utumie mfululizo bila kuacha. Na kama utaacha siku moja, basi unahesabu kuanzia hapo, unahesabu tena moja. Subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, usisahau kulike na usisahau kucomment. Kumbuka kwamba hii inatumiwa na watu wa aina yoyote ile, wale ambao wako kwenye ndoa na wale ambao hawako kwenye ndoa, katika mahusiano ya aina yoyote yale. Subscribe hapo kwenye alama nyekundu na ushika alama kengele.